Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulikuwa ni hatua ya nusu fainali ya kombe la FA ama Azam Federation Cup. Fahamu mchezo huu tunaona ulikuwa na mvuto mkubwa sana, na hii ni maana halisi ya nusu fainali kwa sababu timu hizi zote zimeweza kutoana jasho kwa sababu mchezo ulikuwa ni mgumu. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana dakika ya 89 kutokana na kazi kubwa aliyoifanya Bernard Morrison na kumsaidia mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuipatia Simba bao la ushindi. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kufuzu fainali ya kombe la Azam Federation Cup kwa mara ya pili mfululizo, na sasa ifahamike hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili. Lakini turudi kwa kile ambacho kiliweza kujiri dakika ya 89 ambapo ifahamike Simba ndiyo muda ambao waliweza kupata bao, na tumeweza kushuhudia bao hilo limeweza kuibua utata mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia Manula ndiye aliyeanzisha mpira kisha Morrison akaupokea. Baada ya Morrison kuupokea akaweza kumzidi spidi Pius Kwanga, fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Azam. Kisha nje kidogo ya eneo la 18 Pius Kwanga akamchezea rafu Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine Morrison kwa ujanja aliyokuwa nao, basi wakati wachezaji wa timu ya soka ya Azam wanahangaika kupanga ukuta na mwamuzi akiwa mbele yao, basi Bernard Morrison akachukua mpira haraka. Kisha Bernard Morrison baada ya kuchukua mpira akauanzisha kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone akaipasia nyavu na kuiandikia timu ya soka ya Simba bao hilo, ambalo bao hilo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuona mwamuzi alifanya kitendo ambacho si cha kiungwana kuruhusu Morrison kucheza mpira. Sasa fahamu kwanza sheria imekaje. Ifahamike ni goli halali kabisa, kwa maana mwenye haki inapotokea faulo ni aliyefanyiwa faulo, hivyo endapo aliyefanyiwa faulo atainuka na kuendelea na mchezo, hakuna tatizo kabisa. Kwa hiyo tulimshuhudia Morrison ndiye aliyefanyiwa faulo, lakini akaamka haraka haraka akachukua mpira akaanzisha. Kwa hiyo ni goli halali kabisa. Lakini walichotakiwa kukifanya wachezaji wa Azam ni kusimama mbele ya mpira ili kumzuia aliyechezewa faulo mpaka pale mwamuzi atakapomtoa na kuruhusu mpira na kuwapa nafasi yao ya kujipanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli la Simba ni goli halali kabisa na goli halina utata. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumemshuhudia afisa habari ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kupeleka salamu kwa timu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu ameweza kuposti ujumbe, ambapo ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram unasema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba wameweza kukipata. Kisha akaandika hivi: kama nilivyosema, mechi itakuwa ngumu, lakini tutashinda na tumeshinda. Twendeni tukale nyama yetu kwanza wiki ijayo, kisha tukawape kubwa kule Kigoma, akimaanisha kwamba wiki ijayo ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Baada ya hapo Haji Sunday Manara kwa upande wake amesema kwamba watakwea pipa na kwenda kula nyama kule Kigoma. Kwa hiyo kwa maana kwamba Simba ni mnyama na timu yoyote ambaye kwa sasa itakatiza mbele ya mnyama Simba ambaye kwa sasa ana njia sana, basi ataliwa. Ni ujumbe mzito kutoka kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara de la Bosi. Kwa upande mwingine, mwaka huu tutakwenda kushuhudia mechi tatu za haraka haraka za Simba na Yanga, kwa sababu watakutana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwezi wa 7 tarehe 3, na baada ya hapo watakuja tena kukutana katika fainali ya kombe la Azam Federation Cup. Kisha baada ya hapo watakutana katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yani kombe lile la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba na Yanga kwa sasa ni muda wa kuonyeshana nani ni mfalme wa Kariakoo.
Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kwa kitendo ambacho amekifanya Bernard Morrison siku ya leo cha kuanzisha mpira haraka haraka, na tuna mchezaji huyu amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakibadilisha matokeo kwa Simba katika kipindi hiki cha karibuni, kwa sababu tumemshuhudia aliweza kuingia sabu akichukua nafasi ya Larry Kamucha Chabwali, na kweli super sabu Ben Maestro ameweza kuonyesha kweli ni mchezaji ambaye ana kasi sana. Dondosha maoni yako, unampongeza vipi Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.